Mara ya kwanza katika historia ya shule, wasichana wa Kaptirit Junior Secondary waliandikisha ukurasa mpya wa mafanikio, wakiwakilisha kwa fahari kaunti ya Elgeyo Marakwet katika mashindano ya soka ya eneo la Bonde la Ufa yaliyofanyika mjini Eldoret. Ingawa safari yao ilifikia tamati katika hatua ya robo fainali waliposhindwa Nakuru kwa mabao 3-1, ushindi wao mkubwa haukuwa tu uwanjani, bali katika kuonyesha kuwa ndoto inaweza kutimia. Hili lilikuwa jukumu la kihistoria, wakati wa kwanza wa shule hiyo kufikia ngazi ya mashindano ya kanda, na kwa hakika walionyesha ushupavu, bidii na moyo wa kujitolea. Waliporejea nyumbani, wazazi, walimu na wanafunzi wenzao waliwapokea kwa furaha na nderemo. Vijana wetu walikuwa mashujaa, walileta heshima, walileta matumaini. Kocha wa timu hakuweza kuficha furaha yake, huku machozi ya furaha yakimtiririka kocha na mkuu wa shule wakitambua kuwa kazi yao ya miaka mingi imezaa matunda.
Waliweza wakanipa wanafunzi every weekend pamoja na holiday ili ni watrain. Haingekuwa wao, mimi singefika mahali ambapo nimefika. So ningependa kuchukua fursa hii kusema asanteni sana wazazi. Cha pili ni mwalimu mkuu aliweza kutupa support. Nyingine ni discipline ya wasichana wetu. Hao wasichana wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, wamekuwa very disciplined and that's why waliweza kufika hapo. So next time, I believe next year tumepata experience na tunaweza kwenda mpaka national ama East Africa. Otherwise, I wish you all the best. Nimeshukuru sana kwa fans ambao walifika, kina Niki, wote ambao walifika Eldoret kutupa ile support. I wish you all the best. Mungu awabariki.
Sherehe rasmi ya kuwapongeza mashujaa hawa imepangwa kufanyika Jumatano wiki ijayo, viongozi mashuhuri wakitarajiwa kuhudhuria sherehe hiyo, ikiwa ni ishara ya kudhamini juhudi za wanafunzi hawa jasiri. Kwa shule ya Kaptirit, huu ni mwanzo mpya, mwanzo wa imani kuwa hakuna kisichowezekana. Kwa bidii, mshikamano na maombi, milango ya mafanikio iko wazi sasa kuliko hapo awali. Hongera sana Kaptirit Junior Secondary, mlifanya vyema, historia imeandikwa, mbele pazuri. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, jina langu ni Ronald Wafula.